Andike somo hili lenye kichwa kinachosema yeyote anayekuzuia kumuona Bwana aondoke haraka. Kwenye mabano andika afe, kwenye mabano aondoke haraka. Yeyote anayekuzuia kumuona Bwana aondoke haraka, kwenye mabano afe. Sema amen. Kila mwaka kuna namna Mungu anatengeneza mazingira ya kila mtu kupokea kitu kipya kutoka kwenye huo mwaka anaoenda kuanza. Narudia tena, kila mwaka kuna namna ambayo Mungu anaiandaa, kuna vitu anaviandaa vitokee kwenye maisha yako ndani ya huo mwaka unaoenda kuanza. Nimesema leo ni tarehe 21, tuko mwishoni kabisa mwa mwaka huu wa 2025. Ndani ya mwaka huu yako mambo mengi makubwa na mazuri ambayo Mungu ameyafanya. Moja kubwa kuliko yote ni kutuachia pumzi na uhai tulio nao mpaka sasa. Sema amina tena. Lakini bado kuna maandalizi mengine ya 2026. Na niliwaambia watu kwenye ule mkesha tuandike maombi 10 ambayo tutaingia nayo 2026. Na hatuwezi kuyaona mambo haya yakitokea kama kutakuwa na mtu amesimama na kuzuia tusimwone Mungu ndani ya huo mwaka tunaoingia. Kuna watu saa hii wako maeneo mbalimbali wakihakikisha wanaharibu maisha ya watu wengine na maisha yao yanaenda kufanikiwa. Na mimi niko hapa kwenye madhabahu hii nikiwa masihi wa Bwana niliyewekwa hapa kwa ajili yako kuhakikisha yeyote aliyejipanga kuyaharibu maisha yako 2026 anaharibikiwa yeye kabla ya wewe kuingia 2026. Leo siko hapa ili nikutie moyo. Leo siko hapa ili nikufariji. Leo niko hapa kukuondolea kila kizuizi kitakachosimama mbele yako kuzuia zile baraka ambazo Mungu ameziachilia zije kwa ajili yako. Sema amina kubwa tena. Niko hapa kuhakikisha yeyote yule ambaye anatamani kuona 2026 uwe mwaka wa kilio kwako, ambaye anatamani kuona 2026 uwe mwaka wa majanga kwako, ambaye anatazamia kuona 2026 unateseka kuliko kawaida. Na mimi leo niko hapa kabla tujafika tarehe hata 30 wala 29. Leo ninatangaza yeyote yule ambaye ameweka ukuta mbele yako, ambaye amejenga boma mbele yako, ambaye amejenga kizimba mbele yako, ambaye yuko kwenye mahakama za giza sai, ambaye yupo kwa waganga wa kienyeji sai, ambaye yupo kwenye madhabahu ya giza sai, iwe amebeba picha yako, iwe amebeba nywele, iwe amebeba unyayo, iwe amebeba nguo, popote alipo, nimesimama kwenye madhabahu, ninatangaza kuanzia sasa, neema ya Mungu iwe juu yako, mkono wa Mungu iwe juu yako, mamlaka ya kimungu iwe juu yako. Yeyote yule aliye kinyume na wewe, anza kuanguka kuanzia sasa, maana ninaiona neema mbele yako, ninaona kibali mbele yako, ninaona baraka mbele yako, ninaona muujiza mbele yako, ninaona kuinuliwa mbele yako, ninaona kuvuka mbele yako, ninaona ushindi mbele yako. Shauti ya imani kama unanielewa.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme.
Uzia,
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
ndipo nikamwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Nisikilize, anayeongea maneno haya ni nabii Isaya sura ya 6 na ule mstari wa kwanza. Anasema alipokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana. Kuna watu wasipokufa kwenye maisha yako hauwezi kuona baraka. Kuna watu wasipokufa hawezi kumuona Mungu. Nabii Isaya anasema katika mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia, ndipo nikaanza kumuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Lakini kabla ya mfalme Uzia hajafa, alikuwa akitazama namna hii anaona magonjwa, akitazama namna hii anaona kushindwa, akitazama namna hii anaona umaskini, akitazama namna hii anaona madeni. Lakini saa ilipofika mfalme Uzia akafa. Mfalme Uzia alipokufa, anasema macho yangu yalipotazama namna hii nikaanza kumuona Bwana ameketi kwenye kiti cha enzi, akaanza kuona malaika. Leo ukitazama namna hii unaona nini mbele yako? Inawezekana unaona magonjwa, inawezekana unaona umaskini, inawezekana unaona hali ya kukataliwa, inawezekana unaona kuchoka, hauoni kusonga mbele, hauoni kufanikiwa. Leo ninatangaza kila mfalme Uzia aliyekaa kwenye maisha yako afe haraka, afe haraka. Wewe Uzia, wewe Uzia, wewe, wewe Uzia, wewe, wewe Uzia, wewe, wewe mfalme Uzia, Uzia madeni, Uzia umaskini, Uzia hali ya kukataliwa, toka kwenye maisha ya watu. Tunapozungumzia Uzia, tunazungumzia wale watu walioshikilia vitu vya kwako usivione. Kila ukitazama unaona shida tu, lakini si kwamba vitu vya kwako havipo. Kuna watu wamevishikilia. Kuna watu wameushikilia mwezi wa kwanza, wengine wakasema tunashikilia mwezi wa pili, wengine wakasema tunashikilia mwezi wa tatu, mpaka mwezi wa 12. Kwa unaweza ukashangaa umeingia mwaka tayari watu wameshajipanga kukushikilia. Nini unataka kufanya mwezi wa kwanza? Hicho hakitafanikiwa. Unasema ngoja, kama mwezi wa kwanza imeshindikana, ngoja niangalie na mwezi wa pili. Unapoingia mwezi wa pili, kuna watu wamesema amekuja huyo na hapa tunamzuia. Unasema ngoja mwezi wa tatu, unaenda wa tatu, wanasema hapa ndio kabisa, hautaona chochote mpaka mwaka unaisha. Wewe umekuwa mtu wa mipango isiyotimia. Leo tunatimiza bila mipango, leo tunatimiza bila mipango. Maombi uliyoomba miaka mitatu iliyopita, 2026 ni mwaka wa matokeo, ni mwaka wa matokeo, ni mwaka wa matokeo, ni mwaka wa matokeo, ni mwaka wa matokeo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Yako mambo ulitamani kuona yanatokea, 22 umeyakosa, 23 umeyakosa, 24 umeyakosa, na 25 tunaimaliza. Inaonekana kabisa hakuna majibu, lakini nataka nikwambie 2026 wakati tunaitimiza, tunaingia hiyo saa, wakati tunaingia hiyo saa, wakati tunaingia hiyo saa, kuna vitu vya kwako vitaanza kuingia kama vile SMS zilivyokuwa zinasubiri simu yako iwashwe zianze kumiminika. Ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa. Nabii naongea hapa, ndivyo itakavyokuwa. Nabii naongea hapa, ndivyo itakavyokuwa. Nabii naongea, ndivyo itakavyokuwa. Malango yako yatakuwa wazi, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Vitu vitatokea vikukimbilie, vitu vitatokea vije, maana mfalme Uzia leo biashara yake tunaimaliza. Uzia aliyesimama leo tunamalizana naye. Kila Uzia leo tunamalizana naye.
Kinaonekana mbele yako? Ukitazama unaona nini? Kuna mtu yuko hapa amekata tamaa hata kuishi. Kuna mtu yuko hapa anatamani hata kufa kesho. Anaona kama vile dunia ameibeba kwenye mgongo wake. Kila anayemtazama mbele yake anamuhisi ni mtu mbaya, maana hawezi kumsaidia kwa chochote. Hawa watu hawana shida. Shida kuna mfalme Uzia amekaa kwenye maisha yako, anazuia usimwone Mungu. Isaya anasema alipokufa akawaona malaika, akaona kiti cha enzi cha Mungu, akaona maserafi mwenye mabawa sita, akaona vitu vikubwa, akaona mambo ya ufalme wa mbinguni. Sema amen. Na mimi nakuombea mwanangu, Uzia anapoondoka kwenye maisha yako, uanze kuona baraka zilizofichwa, uanze kuona miujiza mikubwa, uanze kuona neema na kibali mbele yako, uanze kuona uponyaji ndani yako, uanze kuona uzima kwenye maisha yako, uanze kuona sura mpya na muonekano mpya kwenye maisha yako.